Korosho kutoka nje ya mkoa wa Ruvuma. Tunataka tudhibiti ubora wa korosho yetu, na vile vile tunataka tudhibiti upotoshaji wa takwimu. Ili tupate takwimu sahihi, tunataka tuwe na korosho yetu, na vile vile tunataka tudhibiti wanaoingiza korosho ambayo haina ubora ndani ya mkoa, lakini vile vile kutumika ardhi ya Ruvuma isitumike kama ndio njia ya panya ya kusafishia korosho. Tunafanya hivi makusudi ili kurahisisha ufuatiliaji. Gari lolote ambalo litasafirisha korosho zaidi ya saa 12, huyo ni mwizi na tutamkamata. Na safari hii tutakwenda na mtindo wa katafunua. Mtindo wa katafunua, weka ndani. Atakaye safirisha korosho zaidi ya saa 12 tukimkamata, tutamkamata kwa mtindo wa katafunua. Na mnajua katafunua maana yake. Naomba viongozi wenzangu tushirikiane kwa hili. Ndugu zangu, lingine ambalo naenda kulisimamia, ununuzi wa korosho mwaka huu utafanyika huko huko vijijini na mjini. Kwa hiyo manunuzi yote yatafanyikia maeneo ya mjini na wapi na vijijini, tutawafuata wakulima huko waliko.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.